Simba afa kwa corona, wengine 9 waambukizwa. Wakati ugonjwa wa COVID-19 ukiendelea kuwa janga duniani kwa kusababisha vifo vya watu wengi, huko nchini India simba mmoja wa jinsia ya kike amekufa baada ya kupata maambukizi ya virusi vya corona, huku wanyama wengine 9 wakiripotiwa kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Simba huyo mwenye umri wa miaka 9 anayetambulika kwa jina la Niila amekufa Juni 3 mwaka huu akiwa katika kituo cha kuhifadhi wanyamapori yaani zoo inayofahamika kwa jina la Arignar Anna Zoological Park ambayo pia hufahamika kwa jina la Vandalur Zoo. Simba huyo alianza kuumwa mafua Alhamisi ya wiki iliyopita baada ya kuonesha dalili hizo. Baada ya simba huyo kufariki, wanyama wengine wametengwa katika vyumba maalum yaani karantini, huku wakitibiwa kwa antibiotics. Wanyama hao wapo chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya za wanyama kutoka Tamil Nadu Veterinary na chuo cha sayansi ya wanyama yaani Animal Science University. Kumekuwa na visa mbalimbali vya corona kwa wanyama vilivyoripotiwa katika nchi tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na vifo vya duma watoto wawili waliokufa kwa corona huko nchini Pakistan. Na sio hao tu, lakini pia huko nchini Hispania wameshawahi kuripoti visa vya corona kwa simba, huku pia India ambao wameripoti kifo cha simba huyo jike waliwahi kuripoti visa 8 vya simba waliopata corona kwenye zoo ya Nehru. Kuhusu wahudumu na wataalamu wanaohudumia simba hao wenye maambukizi ya corona, taarifa zinaeleza kuwa wote wamepatiwa chanjo ya corona. Na hiyo ni update ambayo imeandaliwa na Kisa Daniel kutoka hapa Global TV Online, imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.